Mkutano wa siku moja ambao umekutanisha wadau mbalimbali wa masuala ya kilimo ulioratibiwa na shirika la Solidaridad, ambapo unafanyika hapa katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo. Nia na madhumuni ni kuweza kuzungumza swala zima la mkakati wa kibiashara. Mgeni rasmi hapa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara na Viwanda Zanzibar, ambaye yeye ataenda kuzungumza na waalikwa hawa wadau mbalimbali pamoja na wafanyabiashara kuona ni namna gani wanaweza kujikwamua zaidi hususan kwenye swala zima la kutafuta soko.
Kwa mpo hapa kujifunza masoko. Kwanza mjifunze masoko. Kabla ya kulima tuanzie kwenye masoko kwanza. Soko linataka kitu gani? Bahati mbaya sana sisi hapa kwetu wakulima hawajasiriamali ambao tunao, mtu hajiulizi soko langu liko wapi, soko langu linataka kitu gani. Mifano tunao mingi. Mtu anatengeneza sabuni ya mwani, kashughulika, lakini hajui sabuni hii ni nani anaitaka, na anaitaka anataka katika mfumo gani. Hilo watu hatulitaki. Soko liko wapi? Soko linataka kitu gani? Kwa muda gani? Haya ni mambo ya msingi sana ambayo lazima myafanye hii leo mkiwa hapa.
Baada ya kumtazama Katibu Mkuu ambaye yeye amezungumza kuhusiana na namna ambavyo wanufaika au wadau hawa inatakiwa waache swala zima la uchoyo, lakini vile vile washiriki kuweza kutambua masoko na wasifanye tu kwamba soko fulani kwa biashara fulani, ihakikishe kila kitu kinaenda vizuri. Hebu tusikie wasimamizi wa mradi huu wao wanazungumzaje juu ya lengo husika la kuwepo katika semina hii ya siku ya leo.
Kama mradi, jina la mradi linavyojulikana kwamba ni To Certification and Beyond, kwamba tuwapeleke wakulima wapate ithibati na zaidi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba wakulima wazalishe mazao ambayo yana viwango, na sana sana tunazingatia tunaita viwango vya hiari shirikishi ambayo tunaita voluntary sustainable standards, viwango vya hiari endelevu. Kwa hiyo hivyo viwango vitasababisha wakulima waweze kufikia masoko mbalimbali, masoko ya ndani ya nchi, masoko ya kanda na masoko ya nje ya nchi.
Kwa majina yangu ninaitwa Cecilia Charles na ninafanya kazi na shirika la Solidaridad kama afisa tathmini na ufuatiliaji. Na leo tumekutana katika ukumbi huu maalum kabisa kwa ajili ya kuwakutanisha wakulima pamoja na wanunuzi na wadau mbalimbali kutoka katika mashirika binafsi pamoja na serikalini, na mgeni rasmi akiwa ni katibu mkuu kutoka katika Wizara ya Viwanda na Biashara, na lengo kubwa kabisa likiwa ni kwa ajili ya kupeana uzoefu kutoka kwa wakulima, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali kutoka serikalini na katika wizara binafsi, ikiwa ni kwa ajili ya kutengeneza muunganiko pamoja na kutafuta masoko, lengo likiwa ni kuhakikisha wakulima wetu kutoka Zanzibar wanaingia kwenye mfumo rasmi wa kilimo biashara.
Wadau mbalimbali nao wamehudhuria hapa, ikiwemo wakulima pamoja na wafanyabiashara. Wao ndio msingi hasa katika semina hii, na wao wana maoni gani?
Natarajia semina hii itanisaidia vizuri kujua wapi nitauza biashara yangu na soko gani na msambazaji supplier gani tuonane au hoteli gani niuze bidhaa zangu hizi.
Upo uwezekano wa kuweza kutupa baadhi ya mambo mingi ya kuweza kufanya hata mambo ya processing kwa ajili ya bidhaa zetu ambazo tunaweza kuzalisha. Kwa hiyo ni faraja kwetu sisi wakulima ambayo leo imepatikana na imetoka kwenye kinywa cha Katibu Mkuu kuhusu sisi wakulima, kuhusu bidhaa zetu ambazo tunazalisha.
Hakika kabla ya kuwa na mradi wowote ule, lazima uanze kupanga soko lako litakuwa wapi. Kutokea hapa Wizara ya Kilimo ambapo semina hii ya wadau imefanyika hapa. Mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.